Kwa majina naitwa Faith Nzembi na mimi ni Kwa majina naitwa Faith na mimi ni single mom of one.
Sauti kidogo mama.
Na kitu naweza changia kuhusu hii story ya baby mama na baby daddy ni kuwa kukata mizizi ni ngumu. Kwa nini? Unapata kwa mfano nilipopata mtoto, picha ya baby daddy alikuwa present. Ni sawa. Tumelea mtoto amefika miaka 2. After mtoto kufika miaka 2 ndio tukakuja tukakosana kidogo. Akaamua kwenda zake, nikaamua kwenda zangu. Ni sawa. Ule mtoto ana picha ya baba kwa akili.
Naam.
Muda ukiendelea nimekuja nikapata jamaa ameanza kunikatia, nimekubali tuwe na mahusiano. Ni kweli.
Ni kweli.
But itakuwaje nitageuza mawazo ya mtoto, huyu ndo babako na kona picha ya babake mzazi.
Hapo ndo kuna mtihani.
Unaona?
Sasa unafanyaje hapo?
Mi nimejikuta katika hiyo hali na imekuwa ngumu. It was hard for me actually. Allow me to use English. And baby daddy kept on coming back to me na alikuja tu na jambo moja. Alikuwa anakuja kwa sababu alikuwa anataka ngono. Unaona?
Sasa wewe ndo unasema ukweli.
Na wewe ukamuonea mbali.
Apewe nini?
Apewe kengele.
Alimuonea mbali.
Si mngesema kabla ya kipindi kianze. Tunafanya mpaka saa 2. Tungemaliza hiki kitu mapema. Tungemaliza saa 12.
Tunapiga msondo mashetani haya. Huko huko.
Ehe.
Na vile alikuwa anataka hivyo, kwa sababu nilikuwa na Eve and I was like I needed someone to support me. Definitely nilikuwa najipeana.
Naam.
Unaona, nikafika mahali the moment nilianza kunawiri.
Kidogo, kidogo. Naam.
Tonge hata niongee nitoke.
Endelea,
Kidogo Faith ameanza kunawiri, ameanza kuwa view exposure life. Nimeanza kudate mtu akona pesa kidogo, ameanza kunitunza, nikajiulizaje huyu jamaa kila wakati akija aji na lolote la maana, hata peremende ya mtoto hakuna.
la maana,
But akikuja nataka kulala kwangu, haoge kwangu, Nakula.
Anataka kula peremende.
Nakula peremende.
So I had to make the decision. Bro, we are no longer together. We have nothing kwa sababu you're not providing. And this also goes to all single mothers out there. Kama mwanaume a provide, don't entertain them. Because the moment they come back to you, they're camping, wanakuja in a way of simping to get something back. Umeona?
Faith ana hekima.
Sana.
Tumpigie tena makofi Faith kwa hekima yake.
Now, I hope you have listened this conversation from part 1 to the end, one point at a time. I don't know what is your thinking. I know there are so many people in the same same scenario. Uko na baby daddies, uko na baby mamas mahali, and you're still in another relationship. But you don't know, haujui utaambia aje baby daddies ama baby mama nili move on. Because this is the reality. This is not fake. I know it does not apply to all people, but a big percentage it is. Maybe you got a baby with somebody, mkadiscuss, mkaishi na mtu na mkalea mtoto, ikafika a point mkapeana a break. And those people who can even give a break of 5, 10 years, or even so. But in the middle, you got somebody na mnaamua ku move on as a new couple. This one mostly inaenda mostly kwa single women. Sana sana wale wanaolewa wakiwa na watoto. And I'm not here to fight you guys because you have the part that you normally play. Sorry. There are those who married single women and they have no point of regret. I know. There are those who have married a single woman and they said, maybe, yeah, those single woman with a baby, na wanasema, siwezi regret. But you have ever gone behind the doors to note whether the Baby mamas bado wanaongeaga na sorry, na baby daddy wake. Anyway, the point is here. This lady, this conversation is with this lady, ndiye ameleta emotion that yeye ashaikuwa a point akakuwa married na wakalea mtoto akafika to a point of 2 years, and unfortunately they separated. After they separated, kila mtu akaamua kumove on na kuishi kivyake. But to a point akiishi kivyake na mtoto wake, of course baby daddy alikuwa anapiga simu na anakuja anatembea. I'm sure to this point few women or few men can say no to this point. Ni ngumu sana baby daddy akupigie simu, maybe mmekuwa in a situationship, akwambia anakuja na maybe bado hauja move on, hujapata mtu mwingine, useme no. And unfortunately, that how she find herself messing up again with the baby daddies now and then, now and then. Na juu jamaa anakuja analala anaenda. Then it reaches a point huyu dem of course anakuwa exposed, akapatana na jamaa. Listen the point here now. Jamaa mwenye ako na pesa, here is the key point according to my vile I judge this conversation. Yeye alipatana na jamaa mwenye ako na pesa na because he was feeling to be supported. Because she was feeling to be supported, akabidi ameolewa na huyo baby daddy. Na huyo mzee, tumuite huyo mwenye ako na pesa, that man, that huyo jamaa ako na pesa, that husband, a new husband now, because she needed somebody to lean on, somewhere to lean on. Now my question is, do you get married because you need somebody to support you financially? Did she got married kwa sababu anataka kukua ako ready, amekuwa ready ku settle on? Because if she move on because of money, sasa akienda kwa hii new relationship because of pesa, sasa time pesa itaisha na huyu baby daddy naye kuwa na pesa tena atarudi the other side. I hope you get this point clearly. If she moved in to a new relationship because of money, not because of love. Because according to her, she said yeye alitaka mtu wa kumsupport na yeye anakapitia, and she realized that huyu baby daddy siku hizi sasa ni wa mautamu tu na hizo stories zingine, hakuna kitu anakuja nayo. Of course hauko kwa nyumba yake, so hata kukuja na shopping ni ngumu. Atakuja na ile nyama mtakula hiyo siku, hiyo story inaisha, the following day anachomoka. And this is the dilemma, oh, no, not a dilemma, this is a situation in many people. Ni vile tu watu they don't know the back door ama they don't know behind the scene of this situation. The conversation is here is very point. Now, I don't mean marrying a single woman, you are doing a mistake. I don't mean that marrying, nimesema at the beginning that there are those people who have married a single woman with children now they have never regret. But also, or catching up with a new relationship, it doesn't guarantee you that you cannot go back to your first husband, first relationship. It's not really guaranteed 100% sure. The conversation is very tricky, and I know it can touch someone's in one way or the other. Because I think reaching a point ya open up this point ama kufungulia this conversation is to educate someone.
Because someone can take advantage of you. I understand the situation of this woman. Maybe she reached a point of saying, "Ah, huyu mwanaume tu sasa amekuwa benefit ni as long as I have your kid now, let me move on to another relationship." I hope she is very, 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 very genuine with the new relationship, because that is what matters a lot. But even though she is in a new relationship, that relationship is not guaranteed to be pure if the decision is not made by this woman. If the decision the woman she is making is not firm. Kwa sababu watu wengi wanakuanga kwa hiyo situation. Unaweza kuwa kwa relationship, yes. Na sitaki kusema hii kwa sababu most of the time nakuta uko kwa relationship, lakini wewe uko hapo, lakini baby daddy bado anafanyaga ile kitendo kama kawaida. In fact, yeye sasa ndiye ana control hiyo boma yako. The same applies to the other side round. There are those people who say, "No, I cannot marry a woman with kids. I cannot marry a single woman." There are those people who have started, and it doesn't matter. Me, what I believe, it doesn't matter. What matters a lot is the trust between you two people. There are those even men who take advantage because nimekuwa na watoto, now I can even fight you. See, it's there. You don't see this point. Kuna watu they are suffering. Unasema niliolewa na watoto, mimi hata I think hata ni heri ningekaa single because unaolewa na watoto, then the man take advantage of you. Anakupiga, anakuharass, anakunyanyasa. He can do anything because alikuwa na watoto, so anakusaidia. And you have to bow down because uko na watoto wawili, watatu, wanne. You need a man to help you to grow these children, to support them financially, academically. Then a man decide to take advantage of you. It is happening. See this point. Me, I reach a point of saying if the marriage is not God, these things is spiritual, it's godly. Kama si Mungu. And not all women wametest marriage. For example, amekuwa amepata mtoto akatest marriage. Other ni tu zile za raha za, of course you understand, akapata mtoto. That woman, she is very pure in marriage, but she have a kid. She is very pure in marriage. Hajai kuwa in marriage relationship, hajai kuwa in relationship. But when it comes to marriage, hajai kuwa in marriage. She is very pure in marriage. And also that one can guarantee you to get a good wife also. Kupata mtoto mwenye, bibi mwenye ako na mtoto ama msichana mwenye ako na mtoto haimaanishi marriage itakuwa imetingizika, because maybe she got this child when she was in high school, university, and maybe at the time they were just only dating. It was not in a serious relationship. And of course, mumepatana na yeye na akakwambia 1, 2, 3 vile iliendelea. Haimaanishi huyo hawezi kuwa bibi yako. She can be a good wife also. It's only that other people say, hapo kuna vile. And that one, it also need a man who is very courageous to move on. Marrying someone mwenye ati ni mumeanza game 1-1 ama 0-0, it doesn't guarantee you to reach ati mtaishi. It's only that how you go together. Because those broken relationships ama marriages, let me talk about maybe this point of marriages. Most of them, these broken marriages, the relationship Hizo zimeishi kuvunjika because you can have a relationship with somebody, but marriages also, you can marry somebody. Most of the broken marriages, my point was, si ati ni za wale tu wenye walianza game 0-0, hata wale walianza na watoto wawili, mmoja akaleta huu mtoto, mwingine ako na watoto, because even baby daddies have children, they are single men. No, when we talk of single men, single women, mostly na huwa big percentage inalaliaga kwa wanaume, kwa wanawake, sorry, because ladies ndo wanabakigi na watoto. Most of the single ladies, wengi wenye wako na watoto ndio percentage iko juu sana. But do you know even there are single men na wako na watoto? Aliambiwa hizo vitoto zako kwenda nazo huko, na ukaona hii ni damu yangu, sitapoteza. Why am I saying this one? Because you might have a kid outside, na wewe mwanaume unajua uko na mtoto huko nje, and you get in a relationship, wewe msichana mwenye ako na mtoto, mkikaa kaa umwambie sasa, unajua hata mimi nilikuwa na mtoto. After mmeingiana sasa ndio tena mna combine watoto tena, ule anatoa wake kwa kichaka na huyu anatoa wake kwa kichaka, mna combine sasa. It happens so. Anyway, wherever you are, hold on there. Just pray for your relationship there. No any other place that is unless violence is concerned, like unasikia unapigwa unakatakata, lakini vumilia hapo kwenye huko. Just vumilia, because the other creature you are going after is the same person who can react differently with it. You are the one to make it perfect. I'm not here, I'm not a marriage advisor, but I just came across this conversation this morning and I was like, okay, what do you think? Because this is the reality. This woman is talking the reality of herself. She's very confident. Wengi hawezi ongea hivi, they are there, they are silent. But that is the reality. See you in the next. What do you think?